Ecclesiastes 3 1 to 3. Change tuombe. Baba, nakushukuru kwa ubali huu, kwa neema yako, kwa neno lako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako. Nimeshuka bali uinuliwe juu zaidi. Mungu Baba, watoto wako wakifundishwa wasikie sifa zote, shukrani zote, utukufu wote tutakupea. Sisi watoto wako tutahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba atakuamini, amen. Ecclesiastes 3 Kohelethu 2:1 nginya 3. Atiriri, kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩrĩ na ihinda rĩakĩo, ona ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Ati jambo lolote iko na nyakati yake, na kitu yoyote iko na muda yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiingia kwa nyimbo, wakati unaenda kuimba kwa nyimbo, kuna nyimbo za matanga na ni wakati wa matanga. Kuna nyimbo za harusi na ni wakati wa harusi, na kuna nyimbo za bash, wale wanaendaga bash, kuna nyimbo za pale. Hawezi kaenda kwa matanga kuanzia kuimba wimbo ati hapa tutarudi tena kusema ni asante. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kila kitu na wakati wake. Wakati tumeingia kwa nyumba ya Bwana, kuna zile nyimbo tunaimba mahala pale. Wakati tuko na matanga, kuna nyimbo za matanga. Wakati tuko kwa harusi, kuna nyimbo za harusi. Hata sasa kuna bibi harusi, anze kuimba mwana witu, he mwana witu, mwana witu thiĩ na wega, nĩtũkonana, ĩĩ nĩtũkonana. Bwana Yesu asifiwe. Bado mtu mwingine naye ameenda kwa matanga, si ni matanga ameenda. Akifika kwa matanga mahala pale, anaanzia kuimba geithia mũndũ ũmwe nĩ ũmwendete. Mko kwa nini? Kwa matanga. Kila wimbo na wakati wake, na kila kitu na wakati wake. Pia wewe kwa maisha yako lazima uangalie nyakati zako. Kuna wakati dada ulikuwa unaenda upright. Vyenye miaka naenda ndio mtu anaenda kibeti kama elekea wapi? Kwa mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu na wakati wake. Kuna wakati ungesimama 2 hours, wale wakisimama 20 minutes unasikia kizunguzunguni, sababu time imefanya nini? Imeenda. Watu waambiwe ukweli, ati kila kitu na wakati wake. Do the right thing at the right time. Wakati huu ni wakati wa kumwabudu Bwana, nothing else. Hapa sasa nikaongea kuhusu biashara, hapa naongea kuhusu injili ya Bwana. Hapa siwezi leta comedians, hapa naongea kuhusu neno la Mungu. Wakati wa comedians tunaenda kwa wapi? Kwa chachini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila kitu itumike kwa wakati. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile miaka uko nayo, enda uhesabu na usiambie mtu. Uangalie hii miaka nafaa nikuwe wapi mimi. Yes, not financially but about life. Hii miaka niko nayo nafaa nikuwe wapi? Kila kitu na wakati wake. Wacha ujana ukule uzee. Ukitaka kujua miaka yako, usiulize mtoto amefikisha 7 years. Ulize mtoto miaka 5, miaka 5. Muulize huyu ni nani? Akimuita guka, kubali wewe ni guka. Huyu ni nani? Shosho, kubali huyu ni shosho. Akimuuliza huyu ni nani? Akuita aniko, huyo mtoto anaongeaga direct. Unawahi kutembea na mzee mwingine? Sio mzee, ni rika yangu tu. Na wakati tulisalimia katoto katoka, akaambia salimieni huyu. Akauliza huyu ni nani? Akasema huyu ni aniko. Na huyu naye huyu.
Nikubali mimi ni mzee. Ni mzee. Na wazee wakiitwa hata mimi nisimame naitwa mzee. Lakini siwezi nikasimama niseme hapana, mimi sio mzee, mimi siwezi kaa hivi, siwezi fanya hapana. Wewe kubali wewe ni mzee. Haleluya.
Amen.
Kila kitu na wakati wake. Kuna wakati ulikuwa unaitwa baby. Kuna wakati ulikuwa infant. Ukaitwa baby. Ha? Ukaitwa girl. Ukaitwa woman. Ha? No, ukaitwa mother, ukaitwa grand mother. Kubali yote itapita kwako kwa maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kila kitu na wakati wake. Niambia watu waite majina yao, utatuziwa ukose kuamini. Nikiwa Makanga niliuliza mama mwingine, mama naenda, akaniambia mimi kwenyu tuko mama mako, mimi na mama yako tuko nini? Tuko related. Mwingine akamuuliza mzee, unaenda? Akaniambia mzee ni Kenyatta. So unapata wale watu wanaongea matusi zao na wakakataa muda imepita. Hata mwingine nilimwambia mzee, akaniambia mzee ni wewe. Sababu ule mtu haja appreciate ile lugha amekuita. Nikipita mahali niambie mzee kaa hapa. I need to appreciate. Mungu amekubariki umezeeka. Lakini wewe ukiitwa mama, unaweza kama wewe na mama yake ni wa rika moja ama ni wa mama moja. Hakuna haja ya kuongea matope. Kubali nyakati imefanya nini? Imeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe uko na watoto wakubwa tu kama wewe. Na ukiitwa guka ama uitwe baba unakataa. Na hata kuna wazazi wanaombeanga watoto wao wasioe wasizeeke. Yes, ni kitu nimepata kwa huduma wengi sana. Unapata dada amefungwa na mama yake ama baba yake, hataki kuitwa guka ama aitwe shosho. So at the end of the day ule mtoto azeekea mahala pale, sababu mama yake bado anataka kuwa msichana. Msichana. Kila kitu na wakati wake. Asifiwe Bwana.
Amen.
Yes. Kama mwingine ikikuja huduma ikamwambia dada, na naonekana naye ndiye amefunga msichana wako kuoleka, mwachilie. Akaniambia at my age, mimi niite shosho. Ah, hapana. Kwani uko na miaka ngapi dada? Niko na 52. Bwana Yesu asifiwe. Na msichana mwenyewe ako na 31. Lakini hataki kuitwa nani? Shosho. Huyo ni shosh. Na bwana yake ni mtu. Ikifika wazee, mimi nimezeeka kwa ile miaka niko nayo, lakini bado navaa ragged. Hebu imagine mtumishi akisimama kwa madhabahu amevaa ragged hivi. Anaweza kukaa aje? Kama setani akichoma makaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe dada, according to your age, uko na watoto wawili watatu, bado unavaa ragged. Unaonyesha watu mwili. Kuna wakati utafunika leso tatu na bado usikie baridi. Kama nyakati imepita, kubali imefanya nini? Imepita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu na wakati wake na mahali pale nafaa ifanyiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hizi hata mtu kumuita mama kwa kanisa na kuangalia vibaya. Mimi sijui kwa nini hiyo jina inauma watu. Mtu kumuita mzee anakasirika. Sijui kwa nini haya majina inauma watu wa Mungu. Haifai. Mimi nafaa ni appreciate mimi ni mzee. Nikiambia wewe ni mzee, wewe kubali. Jana jioni kuna mahali nitembea. Askari akaniambia kijana umekimbia sana. Nikamwambia mimi sio kijana, mimi mzee. Niambie nimekimbia mzee. Niambie mzee umekimbia sana. Akaniambia wazee kwani wameanzia wapi? Nikamwambia wacha mambo na wazee wananichelewesha. Masaa yangu inaenda. Wewe kubali wewe ni mzee. Mimi nikubali nimezeeka. Lakini niko na watoto wakubwa na bado nataka niitwe kijana. No, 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 no. Kubali. Kila kitu na wakati wake. Asifiwe Bwana. Na unajua miaka ikupita ama nyakati ikienda inafika mahali unapunguza miaka.
Umegusa 30 years. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu na wakati wake. Time waste never recovers. Asifiwe Bwana. Mtoto wa Mungu, angalia rika yako. Wako na watoto wangapi? Watoto wao wako miaka ngapi? Angalia nyakati, haitakungoja. Saa hii uko na ujana, saa hii uko na usichana, kimbia, wacha kuangalia watu. Bwana Yesu asifiwe. Ili nyakati ile Jehova amekupea ulee ukiwa na nguvu na